MZIZE hana msimamizi ni maneno ya Wilson Oruma, ambapo gwiji wa uchambuzi Wilson Oruma anasema kuwa Yanga wametumia akili kubwa sana kumtoa MZIZE kwenye usimamizi wa wakala wake wa zamani, ambapo angekuwa naye sasa hivi huenda angekuwa yupo Wydad Casablanca. Kwa mujibu wa Wilson Oruma anadai kwamba kilichosababisha mpaka MZIZE asiweze kwenda kwa Wydad Casablanca ni kutokana na kukosa msimamizi ambaye angeweza kushughulikia ishu yake ili aweze kwenda kwenye klabu ambazo alipata ofa. Kwa mujibu wa Wilson Oruma anasema Yanga wametumia akili sana kwa kumtoa yule aliyekuwa msimamizi wa MZIZE na badala yake akaweza kubakia kama ni msimamizi wake ni kama klabu, na ndio maana wakaamua wasimuuze na wala wasikubali hizo ofa ambazo zilitolewa na timu tofauti tofauti. Ikumbuke kwamba mapema msimu huu MZIZE aliweza kupata ofa ya klabu kubwa barani Afrika mbili, ambapo ofa ya kwanza ilikuwa ni kutakiwa aende akaitumikie Wydad Casablanca ya Morocco, lakini pili alikuwa anatakiwa na Kaizer Chiefs ya South Africa, lakini dili lote hilo liliweza kubuma kwa kuwa klabu ya Yanga alikuwa bado na mkataba wa msimu mmoja, yani mwaka mmoja. Hapo ndipo ambapo Yanga waliweza kuweka msimamo wao kwamba wao hawawezi wakamtoa huyu mchezaji hata walete ofa ya bilioni ngapi, kwa kuwa ni mchezaji wao na ataendelea kutumikia kwenye klabu hiyo, kwa kuwa hizo klabu zote anazoenda hazina mpango mzuri, na ndio maana hata kwenye ligi zao zinashika nafasi za chini chini, hususan hiyo Casablanca ndio kabisa, kwa sababu kwenye ligi yao ilishika nafasi chini ya tatu, hivyo hawawezi wakampeleka mchezaji huyo aende akapotezea kiwango huko. Kwa mjibu wa Wilson Oruma anadai kwamba yeye MZIZE light kama angekuwa na msimamizi ambaye anasimamia basi ofa yake ya kwenda Casablanca au Kaizer Chiefs basi ingeweza kutimia, kwa kuwa ilikuwa ni rahisi tu msimamizi wake kuweza kuwasiliana na klabu ya Yanga, lakini baadaye kuweza kupata hiyo ofa ili aweze kwenda kutumikia kwenye hizo klabu ambazo alipewa ofa mojawapo. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.